Kitika sana kukuambia tuko hapo na watu kaza wa kaza. Katika mwaka ambao tumezika watu wengi soko hili, tumezika watu wengi kwenye hili soko ni mwaka huu, lakini wewe usituki tu, lazima ujifiche katika Yesu, lazima ujifiche katika Yesu, lazima ujifiche katika Kristo. Maisha bila Kristo uko uchi, uko uchi, uko uchi, uko uchi. Hatuna maana ya kusema kwamba labda ndugu, tunakwambia tumeona usalama wa mtu haupo katika mali, haupo katika mali, haupo katika mali, haupo katika mali. Hata kama mtu atakwambia pesa ndio kila kitu, hata kama atakwambia pesa ndio jibu ya mambo yote, huyo ni mwongo. Usalama wa kweli umejificha katika Yesu. Ujana wako, maisha yako, ndoa yako, watoto wako, ili muwe salama, lazima mujifiche katika Yesu, umujifiche katika Yesu. Lakini ukikaa nje na Kristo na kuonea huruma, kwa sababu unaweza kuondoka saa yoyote, unaweza kuondoka saa yoyote. Haupo leo kwa sababu ya watoto, haupo leo kwa sababu yoyote. Mungu ameona vyema uwapo leo, akafikiri labda utachukua hatua ya toba.
Amen.
Maisha bila Yesu, maisha bila Yesu, maisha bila Yesu, hakuna maisha, hakuna maisha. Kama nilivyokuambia, ubora wa nyumba ni msingi, ubora wa nyumba ni msingi, ubora wa ghorofa ni msingi. Ukitaka ghorofa yako iende juu sana, lazima msingi uwe imara. Ukitaka ghorofa yako iende juu sana, ukitaka uishi miaka mingi sana, lazima Yesu awe mwingi chini. Ukitaka uishi miaka mingi, lazima Yesu akae mwingi chini, kwa sababu Yesu ndio jiwe kuu la pembeni. Yesu ndio jiwe kuu la pembeni, yeye ndio msingi. Ubora wa nyumba ni msingi, lakini nyumba bila msingi, ndio maana mateso na magonjwa kila namna, kwa sababu nyumba imeijenga haina msingi, haina msingi, haina msingi. Asili ya mwanadamu, chanzo cha mwanadamu kuwepo chini ya jua ni wazo la Mungu, wala sio wazo la baba yako na mama yako. Kama baba Mungu asingetaka, nyumba yako isingeweza kutungwa. Kama Mungu asingetaka, wala usingeweza kupita kipindi cha kutambaa. Kama Mungu asingetaka, kipindi cha kutambaa tunameza vipa, kipindi cha kutambaa tunakuwa na korokoro machafu, kipindi cha kutambaa tunaokota misumari tunameza. Lakini Mungu yeye ndiye aliyokulinda, sio baba yako. Mungu ndiye aliyokulinda, na huyo Mungu ndiye anakutaka leo ukiwa unajielewa, anasema nitumikie ingali muda bado upo. Anasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja, kabla siku za kulaza rufaa hazijaja. Ukumbuke Mungu. Mtu wa Mungu, sikiliza, iliniumiza sana kifo cha babu. Kifo cha babu kiliniumiza sana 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 sana, kwa sababu wewe hapo mipango ilikuwa imetulia, akawa amechukua na ST yake ni model kama ka ST ni model safi kabisa, lakini unashangaa unaambiwa baada ya mwezi unaambiwa ameugua ghafla tu amekufa. Nilisikitika na kuhuzunika, lakini ukiwa ndani ya Yesu, hata kama una pesa watakukwazia mabaya, bado uko salama, bado uko salama, bado uko salama salama, bado uko salama. Hata kama najua tunaishi katika dunia ambayo imejaa kuwaziana mabaya, imejaa kuwaziana mabaya. Ukitaka kujua dunia imejaa kuwaziana mabaya, angalia rafiki yako mlioshibana. Ukiuza